Yes, baada ya mechi ya Mtibwa na Yanga kumalizika, tunakutana na shabiki wa Simba. Yeye kwa upande wake mchezo huo ameuonaje? Yanga anapata matokeo bao 1-0 Manungu Turiani. Mwana Simba VickySimba, mambo vipi?
Yes. Poa.
Ushindi ambao Yanga ameupata leo bao 1-0 Manungu, unaweza ukauzungumziaje?
Kwa upande wangu mimi siwezi nikazungumzia sana mchezo wa Yanga kwa sababu gani? Tushazoea mechi zao nyingi sana za kununua. Na safari hii wamekuja na mfumo mpya. Yaani ule mfumo ambao watu wengi tuko tushazoea. Sasa hivi wamebadilisha kidogo. Sasa hivi sasa wanaenda kwa golikipa. Wanacheza na golikipa, wanamaliza mchezo. Kwa sababu ukiangalia goli walilopata Yanga, yani jinsi walivyocheza, hata huyo Aziz Ki mwenyewe ile goli lake alilofunga, yani unaliona kabisa hili ni goli la mchongo. Yani ni goli ambalo sio halali kivile, japokuwa ilikuwa ni haki yao kucheza na ni haki yao kupata ushindi, lakini sio kwa ushindi huo na sio kwa ufungaji goli lile. Kwa sababu gani? Mchezaji mwenyewe anapapala, alafu unamuona kabisa golikipa yani yuko tayari kabisa, ni yule golikipa ndo ameiuza Mtibwa. Kwa sababu ukiangalia jinsi alivyokwepa lile goli, alikuwa endi kuokoa, yani alikuwa anaachia kabisa lingie. Kwa hiyo tunarudi tena kule kule kwamba magoli yao ni ya mchongo. Siku zote tushazoea ushindi wao ni wa papala sana. Yani hawanaga ushindi ambao uko halali. Tushazoea hivyo, yes.
Unataka useme kwamba mechi ya leo golikipa alikuwa kuna vitu amevifanya pale?
Golikipa lazima apokee hela kwa sababu mimi ninavyojua na nafuatilia sana mechi nyingi sana hata za nje. Huwezi sehemu kama ile pale na jinsi mchezaji alipokuwa na jinsi ya ufungaji ule goli. Yaani golikipa mzoefu lazima achukue ule mpira. Lakini yule ametoka kabisa akauacha mpira uingie nyavuni. Kwa hiyo hapo utaona kuna kitu ambacho kimeendelea hapo katikati. Sio kwa walaumu sana. Mimi naweza nikasema ni walaumu sana Mtibwa kwa sababu wao ndio hawajawa makini. Na siku nyingine hiyo ijifunze kwao kwa sababu juzi tu wametoka kufungwa, wamepoteza mchezo. Yaani sasa hivi walianza vizuri, sasa hivi ukiangalia mechi zao nyingi wanaharibu. Kwa hiyo wao ndo wanataka matokeo hayo. Kwa hiyo wao mimi naweza nikasema ni washauri. Yaani mpira ulikuwa ni wa kwao na ushindi ulikuwa ni wa kwao leo. Sema wameamua kuuza mechi yao wenyewe. Kwa hiyo mimi siwezi nikaongelea sana masuala yao, ila kikubwa tu ni washauri Yanga hizo porojo porojo zao nyingi za kununua magoli waache.
Aziz Ki anafunga tena goli ila leo faulu. Aziz Ki anakuambia gari limewaka eti, japokuwa Feisal hayupo, lakini Aziz Ki bado ataendelea kwa Aziz Ki, anadhihirisha kwamba mimi bila Feisal mambo safi.
Aziz Ki yupi? Funguo yao ile mbovu ambayo tushazoea. Hapo ni magoli ya kubahatisha tu. Unajua siku zote unaambiwa mtoto akizaliwa anakuja na nyota yake. Kwa hiyo wale wanaongelea sana masuala ya Aziz Ki kufunga magoli ya juzi yale, goli la juzi na goli la leo. Watu wanaona kama ndio yani Feisal kapisha kamwachia nyota yake. Sio kweli. Yaani ni magoli ya kubahatisha tu. Na mimi niko hapa naambia kabla ligi haiya raundi ya pili haijafika katikati, utaniambia kama kuna mchezaji ambaye ataendelea kufunga pale zaidi ya yule Mayele wao tu. Yaani Aziz Ki ni mvua za lashalasha tu, kuna muda zitakata. Kwa hapo tu yeye anajifanya anashangilia sio nini ameshinda. Oh, watu wengi wanaongea sana kwenye mitandao, tunawaona mashabiki wanaongea kwamba Feisal ndo alikuwa na mkosi, alikuwa anampa mkosi mwenzie asifunge. Mchezaji ambaye amemsajili kwa pesa nyingi alikuwa anamwekea gundu ili asishinde. Sio kweli. Hayo ni maneno ya uongo na ni maneno ya porojo tu. Ila yani Feisal atabaki kwa Feisal, na ninashukuru Mungu sana Feisal alipotoka kwa sababu tumeona imani yao. Juzi tumeenda kucheza na Simba Yanga Princess na Simba Queens. Tumewaona kabisa mashabiki wanavyoshangilia huko nje, wanakuambia bora, anakuambia sio nini. Mambo yani hapo hizo tetesi ambazo zilikuwepo. Lakini tumekuja kushuhudia kwenye mechi yao na Azam wameshinda goli. Goli lao lile lile la mchongo nazungumzia pale. Lakini umeona nje mashabiki kelele walizokuwa wanazipiga, wanakuambia tumtaki Feisal. Hivi mashabiki yao leo ndio wanaosema hawamtaki Feisal. Feisal huyu ambaye alikuwa anamuimba usiku mchana jioni. Feisal ndo alikuwa star wa Yanga, tumeshaona magoli mengi sana kasaidia ndani ya timu. Hasa wanakuja kusema leo Feisal sio mtu mzuri na leo wanampa nafasi hiyo Aziz Ki. Sio kweli. Aziz Ki atabaki kuwa Aziz Ki na Feisal atabaki kuwa mfalme wao tu, hata kama ishaondoka. Yule ndo alikuwa mfalme wa Yanga. Heshima yake itabaki kuwa pale pale hata iweje. Sisi tunawaona na tunawatizama tu, tumekaa pembeni tunawaangalia tu. Hiyo mvua ambayo sasa hivi wanaisikia inanyesha kidogo kidogo, inakuja kidogo kidogo, ipo siku itakata.
Okay, Yanga anapata matokeo, wanawakosa wachezaji wao muhimu, Aucho, Bangala, Feisal kama hivyo, na wapo wengine ambao Yanga wamewakosa leo. Hii inaita maana gani sasa ukijiangalia na wewe Simba mwenyewe ulipo? Wamekuzidi, wana kikosi kizuri kuzidi Simba?
Hawana kikosi hicho. Mimi bado nitarudi. Simba bado itakuwa iko imara. Simba haijalishi iko nafasi ya ngapi.
Au ina pointi ngapi, au na wao wametuzidi pointi ngapi. Lakini Simba itabaki kwa imara. Wao ndio wana michezo yao ambao wanaicheza sana ndani ya klabu. Tunaijua, yani mpaka kwa wasemaji wao. Safari hii kuna yule mzungu ambao alitimliwa akafungiwa nadhani miaka 2. Amewaambukiza mpaka watoto wadogo. Yani ile mienendo yake anaambukiza mpaka wadogo wadogo. Kwa hiyo tunaona kabisa yani ushindani wao uko vipi. Ila Simba Sports Club bado itakuwa na kikosi kizuri, kikosi imara, kikosi ambacho ukikiona kabisa ni kinaenda kucheza na timu fulani unajua kabisa kweli wanaume wameingia kazini. Yeah.
Alama 50 Yanga anafikisha, Simba alama 46. Hivi Simba alama 44. Hivi hauogopi ukiangalia aone Yanga anashinda nyie hivyo, kila ukiangalia huu mwenendo unaiona wapi mwana Simba, kwa sababu mwenzako ndio hivyo haachii alama.
Mimi bado naona atakuwa pale juu tu. Msimamo wa ligi bado, na tukiangalia tuka dirisha dogo limeanza la usajili na raundi ya pili ambayo tumeanza hatujafika hata katikati, hata robo bado hatujafikia. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hizo alama 50 ambazo wako nazo wao na wametuzidi pointi 6, ni sisi kwetu sisi sio nyingi, ni ndogo, ila kwao wanaziona nyingi sana. Lakini kwa mtu kama Simba Sports Club au kwa wachezaji kama wa Simba Sports Club na mashabiki, zile alama sisi tutazifikia tu. Kwa sababu gani? Wao sio Mungu na wala wao sio malaika kama walivyokuwa wanasema kwamba hawawezi kufungwa na timu yoyote, lakini tumeona sisi timu ndogo kabisa imenyanyuka chini imempiga na akaondoka akapoteza alama 3. Kwa hiyo vile vile bado kuna timu tu, mimi na imani yangu kama VickySimba, ipo timu tu itakuja kusimama na itawafunga, na sio kufungwa tu, watatoa hata sare, watapoteza pointi, Simba itasimama pale juu.
Simba itasimama pale juu. Mipango yenu Simba ni ipi? Mnataka nini hasa kifanyike sasa hivi?
Sisi mipango yetu kama wana Simba Sports Club, tunahitaji usajili uwe mzuri. Yani uwe mzuri zaidi, kwa sababu unaposajili vijana wenye nguvu, vijana ambao wanajua kuitumikia timu, wana uchungu na timu, hapo ndo unaona ushindani. Kwa mfano mdogo naweza nikasema nimzungumzie Saido. Saido ni mchezaji ambao Yanga walikuwa wanasema ni mzee. Saido ni mchezaji ambao walikuwa wanasema ameshaishiwa, yule ni babu tu, hana lolote, hata huko anakoenda anaenda kupoteza muda tu. Lakini umeona Simba wamemwangalia kwa jicho la tatu. Wameamua kumchukua Saido, wamemsajili kwa sababu wamempa imani na Saido pia akawapa imani Simba kwamba mimi na hamu ya kuichezea Simba Sports Club na ninaipenda. Tumeona mfano mdogo jana, mechi yake ya kwanza kashinda, akachukua mpira wake, katupa flower na Simba kwa magoli 7. Tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo sisi tunawaomba viongozi na tutaendelea kulia na viongozi wetu waonyeshe mfano wa kusajili wachezaji kama Saido. Saido ndo kafungua dirisha. Kwa hiyo tuna imani na tunataraji kwamba watakuja wachezaji wengi wazuri zaidi ya Saido, kwa sababu yeye ndo kafungulia dirisha na amewafungulia vizuri, kwa sababu kaanza na ushindi mkubwa ndani ya timu. Kwa hiyo tunahitaji wachezaji kama hao, na sio kama hao tu, yani ni zaidi ya hao. Wachezaji ambao itakuwa tishio, wachezaji ambao kila mtu akiona hata gari la Simba Sports limepita, ninasema lile gari na wanajeshi mle ndani. Mle ndani kuna makamanda ambao wanajielewa, wana uwezo wa hali ya juu. Kwa hiyo mimi na imani na uongozi wangu utaendelea kufanya usajili vizuri, kwa sababu dirisha bado liko wazi na tunataraji mazuri yanakuja.
Ushindi waliopata Simba bao 7 dhidi ya Tanzania Prison utakuwa umeongeza hari kwa wachezaji.
Nzuri sana, kwa sababu wewe mwenyewe unaona wachezaji wameondoka na furaha sana. Wachezaji kiasi kwamba umemwona mpaka Boko Boko anakuambia mimi sitaki kupokea mpira wangu hapa, nataka nikapokelee kule vyumbani. Tumeona wachezaji wetu wamejituma sana kwa kasi ambayo kiasi kwamba mpaka ilifikia hatua Prison wakaona hai hawa sultani, wakaamua kutumizia mchezaji wetu. Lakini haikujarisha, yani kwanza walivyomharibu mchezaji wetu kumuumiza, ndo kwanza waliongeza ile chachu kwa wachezaji kwamba tujitume, tupambane ili tuoneshe kwamba sisi ndo Simba Sports Club, sisi tuna heshima yetu na sisi ni kubwa zaidi yao. Tukawaonyesha na wachezaji wamejituma kwa morali, wamefurahia mchezo, wameenjoy boli na watu wote tumeshuhudia, tulikuwa uwanjani, tumeona morali zao. Yani wachezaji unamuona kabisa ameenjoy ule mpira. Yes.
Kila unavyoangalia sasa hivi, ukiangalia Simba pale Saido, pale Chama, Sako, Mzamiru kama hivyo jana akafanya makubwa pale. Ukiangalia ile Simba vile ilivyo, unaiona wapi?
Naiona Simba mbali sana. Simba naiona mbali sana, inaenda kufanya makubwa sana. Na ndio maana narudi tena nyuma, nimesema kwamba hizo alama 6 walizotuzidi wao, yani sisi kwetu sio kitu, kwa sababu Simba hii ya sasa hivi ndio Simba ambayo nilikuwa naitaka mimi, ndio Simba ambayo nilikuwa nailala naota ndotoni kwamba ipo siku Simba yangu itakuja kurudi kwenye chance yake na itakuwa hivi. Kwa hiyo Simba hii inataraji makubwa na inategemea kutupa sisi furaha mashabiki na kuendelea kutamba kila kona ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania kwamba Simba Sports Club iko vizuri na iko imara. Yes, tunataraji hayo mazuri na yanakuja.
Mnataraji mazuri na yanakuja. Yanasemwa kwamba JUMAMGUNDA huenda akampisha Kocha mwingine ambaye alikuwa kocha wa Vipers. Mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba mpaka sasa hivi alichokifanya Juma Mgunda ndani ya Simba, unahisi ni sahihi Juma Mgunda kumpisha kocha mwingine kwa sasa hivi?
Siwezi nikaingilia kati sana hilo swala. Kwa upande wangu mimi Juma Mgunda ni kocha mzuri sana, kocha ambao ni mzao wa nyumbani na ni kocha ambao ana viwango vyake ambavyo sisi wana Simba wengi tumefurahia uwepo wake na bado tunafurahia uwepo wake. Sasa likija swala la kumtafuta kocha mwingine, sisi hatuna pingamizi kwa sababu uongozi wanaona mbali zaidi. Wanaweza wakamleta huyo kocha mwingine, lakini Mgunda hawezi kuondoka Simba Sports Club. Na mimi nakwambia Simba Sports Club itakuwa na makocha hata zaidi ya wanne, hata watano, yani uwezo huo tunao. Kwa hiyo Mgunda atabaki kwenye nafasi yake tu ile ile, hata kama hakija kuwa ni kocha msaidizi. Sisi kwetu ni furaha tu kwa tumuone mle ndani, kwa sababu akiwepo yeye, akiwepo na kocha mwingine wa kigeni, hatazidi kuisupport timu yetu na atazidi kuongeza kitu kwa wachezaji, kwa sababu kocha mzawa wachezaji wengi washamzoea, hadi wachezaji wa kigeni tunaona kina Chama wanamfurahia sana Mgunda. Kwa hiyo akibaki pale ndani kikosi kitazidi kuwa imara zaidi. Akija na huyo kocha mwingine ndo Simba itazidi kupaa sana kimataifa. Yes.
Itapaa sana kimataifa. Ni jina gani la mchezaji ambao unaweza kulipendekeza kwa haraka haraka liingie haraka haraka sasa hivi katika kikosi cha Simba?
Jina ni lile lile. Mimi kilio changu kikubwa kiko pale pale kwa Manzoki tu. Manzoki ni mchezaji ambao sisi wana Simba tunamtamani sana kusikia mitangazo ndani ya kikosi chetu. Na tutafurahi sana kwa Manzoki kuingia ndani ya klabu na kuungana na wenzie kuisupport team na kuisaidia team pia. Kwa sababu mchezaji kama Manzoki kuingia ndani ya klabu, kuingia ndani ya Simba Sports Club, ni mchezaji ambao atakuja kubadilisha vitu vingi sana na atakuja kutengeneza hata wale wachezaji wengi ambao tulishazoea kuwaona pale chini wamekaa, watanyanyuka kwa morali kwamba kwa nini wachezaji wengine waje wanafanya vizuri, sisi tukae? Lazima tunyanyuke. Kwa hiyo Manzoki akiingia, ukikutana na Saido tena hapa, wakiongezeka na wachezaji wengine baadhi, kikosi kitakuwa imara na kitakuwa kina nguvu sana.
Kikosi kitakuwa imara na kitakuwa na nguvu sana. Neno moja kwa mashabiki wa Simba Sports, lakini pia kwa wapenzi wa soka Tanzania.